Katika mbingu saba, wa ma fil ardi, na vilivyo katika ardhi saba. Almaliki alqudusi, mfalme mwenye kutakashwa, alazizi, mwenye kushinda, alhakimi, mwenye hikma. Yusabbihu lillah, vinamsabihi Mwenyezi Mungu, e yunazihuhu, vinamtakasha yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fallamu zaida, ile ni lamu yenye kuzidi, ilikuja yusabihu Allah. Kwa hiyo lillahi imekuja kwamba imezidi pale, ndio maana tafsiri ukitafsiri vinamsabihi Mwenyezi Mungu, anasema vinamsabihi kwa ajili ya Mungu, vinamsabihi Mwenyezi Mungu, kuona kwamba ile ni lamu ya zaidi. Yusabbihu lillahi, vinamsabihi Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, vilivyo katika mbingu saba, wa ma fil ardhi, na vilivyo katika ardhi saba. Kwa hiyo chochote ambao katika ardhi saba, mbingu saba, vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia ma fi samawati imekuja kwa jamu, kisha wa ma fil ardhi imekuja kwa mufradi. Hii ma fi samawati, Mungu aliposema kwamba mbingu saba ni kwamba mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu kunakuwa kuna uwazi, mbingu ya pili kunakuwa kuna uwazi, mbingu ya tatu kunakuwa kuna uwazi, mpaka mbingu ya saba. Lakini ardhi haina uwazi, imetengenezwa kama vile mkate wa kumimina ule, ile duara. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba hapa mpaka hapa ni ardhi ya kwanza, mpaka hapa ni ardhi ya pili, mpaka hapa ni ardhi ya tatu. Haina uwazi kama vile uwazi wa mbingu. Ndio maana kila unapokuta inakuja kwa njia ya mufrad. Yusabbihu lillah, vinamsabihi Mwenyezi Mungu, ay yunazihuhu, vinamtakasha yeye Mwenyezi Mungu. Fallamu zaidatu, ile lamu yenye kuzidi. Ma fi samawati, vinamsabihi Mwenyezi Mungu katika mbingu saba, wa ma fil ardi, na katika ardhi saba. Fi dhikri ma taghalibu lil akthari, kale katika kule kutaja ma ni kuvipa ushindi ule uwingi, ni kupa ushindi ule uwingi. Visivyokuwa na akili vinavyomsabihi Mungu ni vingi kuliko vilivyokuwa na akili. Ndio ikaja ma, manake ma ni vitu ambavyo kwamba lesa ukala, havina akili. Man ni vilivyokuwa na akili. Kwa hiyo ilivyokuja kwamba ma fi samawati, manake mnamsabihi Mungu ni sisi wanadamu, twaswali, twafanyaje, lakini ikaja kwa ma ni kuonyesha kwamba vinamsabihi Mungu ni vingi kushinda wanadamu. Ndio ikaja ma fi samawati wa ma fil ardi. Unaweza ukakuta aya nyingine Mungu akataja yusabbihu lillahi man na man mpaka mwisho, atakuja kutaja vile ambavyo kwamba visivyokuwa na akili. Si mwanaipata vizuri? Mfano Mwenyezi Mungu asema alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Hivi ukuona hakika Mwenyezi Mungu vinamsujudia yeye au wanamsujudia yeye man fi samawati, waliokuwa na akili hao, wale walio katika mbingu saba, wa man fil ardhi, na walio katika ardhi saba. Kisha itakuja washamsu walqamaru wanujumu waljibalu washajaru wadawabu, vyote vinamsabihi nani? Kwa hiyo ukikuta aya imekuja yusabbihu lillahi man, ujue uko mbele kutataja visivyokuwa na akili. Ikija ikataja ma, maana imevichanganya vilivyokuwa akili na visivyokuwa na akili. Kwa hiyo kule kutajwa ma ni kuonyesha visivyokuwa na akili ni vingi kuliko vilivyokuwa na akili vinamsabia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema tusabihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Inamsabihi Mwenyezi Mungu vitu katika mbingu saba na ardhi, wa man fihinna, na viko vyote katika mbingu saba na ardhi, wa in min shay'in, hakikuwa chochote kichukua katika ardhi, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamsabihi Mungu pamoja na kumsifu, walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini hamfahamu zile tasbihi zao. Kwa hiyo ukiona kivuli chaenda hivi kinamsabihi Allah, Ukaona mti uenda hivi, unamsabihi Mwenyezi Mungu. Ukienda hivi unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo kumsabihi Mungu, vyote katika ardhi vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Mti unamsabihi Mwenyezi Mungu, sijui majani yanamsabihi Mwenyezi Mungu. Kila kitu kilichokuwa katika hii dunia kinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tasbihi zao hatujui. Kama mlio kwenda porini, kuna miti ilikuwa yalia, ni tasbihi zile za msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wachungaji, kama tumechunga porini huko, sio Sheikh Juma, ukiingia porini utasikia ile miti yasema ile. Ile ni tasbihi ile vinamsabihi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vinavyomsabihi Mungu ni vingi, ndio maana ikaja ma fi samawati wa ma fil ardi bi dhikri ma taghlibul akthari, katika kule kutaja ma pana kuvipa ushindi au kuupa ushindi ule wingi wa vile vitu ambavyo havina akili. Almaliki, mfalme, Alqudusi, mwenye kutakashwa. Mungu katumia neno la maliki. Maliki ni mfalme, manake mfalme si ni rais yule ni mfalme, ndio? Rais wa Tanzania ni mfalme, rais wa Nairobi wa Kenya ni mfalme, lakini ikaja Al-Quddus. Hapa ndio imekuja kutoa tuma kwamba isikapatikana kwamba ni maliki ya kuona kwamba ni mfalme wote katika ulimwengu. Al-Qudusi, mwenye kutakashwa na upungufu. Kwa hiyo tofauti na wafalme wote hapa duniani, usiku wote wamelala na kumebaki nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika dua zako, istikhara zako zifanye usiku wa manane. Ikiwa Mungu yuko hai kasimama, wafalme wote wanaitwa wafalme wamelala, amebaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale dua yako iko karibu zaidi na Allah, Mwenyezi Mungu anaikubali dua kwa haraka, kwa sababu pale hana mshirika. Maana yake unaweza kuja mfalme mkafi ukaleta tashbihi kwamba mfalme Mungu pia asema ni maliku, lakini maliku huyu ni Kudus, mwenye kutakashwa. Almunazzahi amma la yaliqu bi, mwenye kutakashwa kuepukana na yale kwamba halingani sawa nayo Mungu. Alazizi, mwenye kushinda. Alhakimi, mwenye hikma, fi mulkihi, katika ufalme wake, wa sunihi, na kazi zake. Huwa alladhi, yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye ba'atha fil ummiyina, amepeleka kwa wale Waarabu wasiojua kusoma, wasiojua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Al-Arabi, ambao ni Waarabu. Wal ummiyu man la yaktubu wala yaqra'u kitaba. Ummi nani? Ni mtu ambaye hajui kuandika wala hajui kusoma kitabu. Kwa hiyo Mungu hapa akampeleka mtume kwa watu ambao ni ummiyina. Yeye mwenyewe mtume ni ummi na akapeleka watu ambao ni ummiyina. Ummiyina ni wale Waarabu ambao hawajui kusoma, kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Na hii ni katika jumla ya dalili za utukufu wa mtume kwamba mtume ni ummi, ili msije mkatatuma kwamba hii Qur'ani kaiandika kwa mkono wake, hali ya kuwa mtume ni ummi, hajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo katika jumla ya ushahidi wa mtume ni ummi, kumjua kwamba ni mtume ni ummi, azungumza maneno ambayo kwamba mtu mwenye akili, mwenye kujua kusoma, mwenye kujua kuandika hawezi kuyasema maneno hayo, ambao ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya pia kwamba ummi imekuja tuma kwamba ni katika jumla ya ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hajui kusoma wala kuandika, sio ila ile ndio ukamilifu wa mtume. Subiri moja pale. Walladhi, yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye ba'atha fil ummiyina, amepeleka kwa wale watu ambao ni ummiyina, al-arabi, Waarabu, wale ummiyu, na ummiyu man la yaktubu, ni mtu ambaye hawezi kuandika, wala yaqra'u kitaba, wala hawezi kusoma kitabu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba walladhi ba'atha fil ummiyina, mtume hakutumwa kwa ummi tu, ametuma ila nasi kafatan, watu wote. Sasa hapa kutegemezwa ummiyina nini? Ni kule kupewa utukufu wa Arabu, ndio maana akahusishwa kwamba ummiyina, lakini mtume akatuma kwa mitume kwa watu wote katika huu ulimwengu. Sasa kule kutegemezewa Waarabu kwamba ni ummiyina Ni kupewa ule utukufu. Hawajui kusoma, lakini ndio watukufu hawa. Ndio maana Mtume akasema ahabul araba thalatha, wapendeni Waarabu mambo haya matatu, lianni arabiyu, kwanza mimi ni Mwarabu, wal Qur'an arabiyu, na Qur'ani ni Kiarabu, wal kalamu aljanna arabiyu, na maneno ya watu wa peponi ni ya Kiarabu. Kwa hiyo lau isingekuwa hivi, ingekuwa hakuna watu ambao hawana thamani kama Waarabu. Lakini kwa utukufu huu sasa Mungu akaweka wakapo utukufu, ndio maana wakapata tashrifa na sharfu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhi, ndio Mwenyezi Mungu ambaye ba'atha fil ummiyina, amepeleka kwa wale ambao ni ummiyina, wasiojua kusoma, wasiojua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Wal ummiyi man la yaktubu wala yakrau kitaba rasula minhum, amewapelekea mtume tena anayetokana na wao, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yatlu alaihim ayatihi, anawasomea juu lao aya zake Mungu, ay alquran, wayuzakihim, na anawatakasha wao, ay yutahiruhum min ashirki, anawatoharisha wao kutoka na shirki. Sivyo tu, wayuallimuhum alkitaba, anawafundisha wao Qur'ani, alqur'ana walhikmata, na hikma, ma fihi min alahkami, yale yaliyokuwa ndani yake miongoni mwa hukumu. Mungu anawafundisha, Mtume anawafundisha Waarabu wenzake hukumu na yale ambao walikuwa katika ujinga wa hali ya juu. Waarabu walikuwa wanapandana kama wanyama, manake hawajui, maskini ya Mungu, walikuwa wanadhulumiana tu, walikuwa wanafanya mambo ya taaddi. Kwa hiyo kuja mtume hapa ameletwa kwa ajili ya kuwatakasha wao na kuwatoharisha wao na shirki, ili wawe ni katika jumla ya watu. Rasula minhum, mtume asema anayetokana na wao, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea juu lao aya zake Mwenyezi Mungu al-Qur'ana, wayuzakihim, na anawatakasha wao, yutahhiruhu min ashirki, anawatoharisha wao kutokana na shirki, wayuallimuhum alkitaba, na anawafundisha wao kitabu al-Qur'ana, anafundisha wao Qur'ani, walhikmata, na hikma, ma fihi min al-ahkami, ni yale ambayo yaliokuwa ndani ya hikma miongoni mwa hukumu, kwamba mkizini jambo hili, mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike hukumu yake wafanyaje? Ikiwa ni muswani wapigwe mawe mpaka wafe, ikiwa sio muswani wapigwe viboko 100. Asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, ikateni mikono yao. Ni sheria ambazo kwamba Mungu ameleta kuwaondoa katika ujahilia ambao Waarabu walikuwa wanadhulumiana. Kipindi hicho Abu Jahali alikuwa ni hodari kwa kudhulumu watu. Yeye anaweza akaingia sokoni tu akachukua bidhaa za watu tu akaondoka, alafu hakuna anayemfanya mtu chochote. Mpaka siku moja mkulima mmoja alichukua bidhaa zake. Sasa zile bidhaa alizozichukua akalalamika, jamani, huyu mtu kachukua bidhaa zangu na mimi natoka mashambani kuja kuuza, akachukua bidhaa zangu. Sasa watu kwa Mtume Muhammad yuko pale, lakini bado hajapata ule utukufu wa utume. Akaambiwa mfuate ule kijana, kwa sababu tangu hapo alikuwa mtume alikuita ni Aminu. Mfuate ule kijana yule, aweza kukusaidia. Wakamfuata, bwana, mimi nimedhulumiwa na bwana mmoja yuko hivi na hivi na hivi. Yaani alimwambia nishamjua, twende. Mtume akaenda naye. Sasa wale watu wakasema, he, Abu Jahali alikuwa mtafuta Muhammad na leo ndio kukutana naye. Sasa leo pana kizaazaa pale. Akaenda mpaka alipofika pale mlangoni akagonga nani mlango. Baada ya kutoka amwambia, wewe ulichukua bidhaa zao? Yasema ndio. Haya, mpe bidhaa zake. Basi akatoa zile bidhaa zote akampa yule bwana. Ni zote acha mzee. Sasa tukamfuata Abu Jahali, haya bwana, wewe ulikuwa mtafuta bwana, amekuja nyumbani kwako, ilikuwaje? Asema kijana ni mchawi yule. Haya, asema alivyoniambia kuna jingamia limenyanyua mdomo, lao nakataa lingenimeza, ndio maana nikatoa haraka haraka vile vitu. Kwa hiyo yote haya Mtume amekuja kuiondoa haya. Zaidi. Huwa alladhi, yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye ba'atha fil ummiyina, Amepeleka kwa wale Waarabu ambao ni ummiyina. Al-arabi wal ummiyu man la yaktubu wala yaqra'u kitaban, hawezi kuandika wala hawezi kusoma barua kitabu. Rasulan minhum, tena ni mtume anayotokana na wao, huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea juu lao aya zake Mungu alqur'ana. Wayuzakihim, na anawatakasha wao, ayutahiruhum min ashiriki, anawatoharisha wao kutoka na shiriki. Wayuallimuhum alkitaba, anawafundisha wao Qur'an, alqur'ana walhikmata, na hikma. Ma fihi min alahkami, ni yale yaliyokuwa ndani yake miongoni mwa hukumu. Wa in mukhaffafatu min athqila, hii ni mukhaffafa, sio in shartia hiyo, sawa. Hii ni mukhaffafa min athqila wasmuha mahdhufun, ay wa innahum, hakika wao, kanu min qablu, walikuwa kabla, ay kabla majiihi, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Kwa hiyo mtume akaja kuondoa upotevu, akaja kuondoa uonevu na ubepari uliokuwa ukifanywa katika Waarabu. Dhahir. Wa in kanu hata nashani, wamekuwa min qablu. Hii min qablu tumeiona hapo, kuna min ya jari, harfu jari ikaja min qablu, maanake kabla isiingia kasiri bila mushkili yote.
Mm. Eh.
Sasa kuingia dhuma ni kuonyesha kwamba hapa ukikuta ba'du, qablu, min ba'du, min qablu, alayhi Allahu, zote hizo ukazikuta zimeribwa dhuma, ujue hazishikamani na huo msemo uliokuwa hapo mbele. Tunasema ni mabinio ala dhammi liadami intiswali ala ma ba'dahu, imewakiwa dhuma kwa kukosekana kushikamana na msemo ule uliokuwa baada yake, ndio maana ikawa ni mabinio ala dhammi. Ikiwa imeshikamana na msemo uliokuwa mbele yake, lazima ije kasiri vile vile. Min kabli ayatiyahumu, kabla ya kuajilia wao, wala min kabli majiihi, kabla ya kuja. Kwa hiyo kabli imeshikamana na ule msemo wa mbele. Sasa ukiona kwamba haikushikamana msemo wa mbele, utaiona imeribwa dhuma, ujue ni mabinio ala dhammi liadami intiswari ala ma ba'dahu, kwa kule kukosekana kushikamana na msemo uliokuwa baada yake, ndio ikawa imewakiwa juu, imewakiwa dhuma. Usione kwamba haingii kasiri, inaingia kasiri hiyo. Ndio tuko pamoja. Wa in kanu hata nashani, kanu wamekuwa min kablu, ay kabla majii, kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kabla majii, kabla ya kuletwa Mtume, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi, ay bayin, upotevu uliokuwa wazi. Wa akharina, na pia Mungu asema amewatuma kwa watu wengine, atfu ala al-ummiyina, imeatufia juu ya ummiyina, ba'atha fil ummiyina wa akharina.
Mm. Mm.
Mungu amewapeleka kwa ummiyina, si ummii tu, wa akharina, na pia amewapeleka kwa watu wengine, ay almawjudina, wenye kupatikana minhum, katika wao, walati minhum ba'dahum, na wale wanaokuja baada yao ni waliokuja katika hao ni wale waliokuwa baada ya maswahaba. Simeelewa vizuri? Ndio maana hakusema kwamba baadha fil ummina, habari ikaja ikafika mwisho, ikaja wa akharina, imekuja kuwavua ubora wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba maswahaba ni bora kuliko kitu kingine. Ndio maana ikaondoka kwamba wa akharina baadha fil ummiyina, si ni Waarabu, sisi ni Waarabu, matabi'i nao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wa akharina ndio matabi tabi mpaka sisi huku. Kwa hiyo walivuliwa wale maswahaba. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba walikuwa ni bora sana, ni bora sana, kinyume cha watu tunavyojua kwamba maswahaba wako sampuli gani, lakini maswahaba ni watu ambao waliutetea Uislamu na wakamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikawa wametajwa kwanza baadha fil ummiyina kwanza, kisha ikaja wa akharina. Ni ule utukufu wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Ndio maana Mtume asema la tasubu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Fa inna ahadahum law anfaqa mithla uhudi dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hakika mmoja wao, mmoja wenu nyinyi katika sisi, lau atoa mfano wa Uhudi kwa dhahabu, akatoa jabali la Uhudi lile kwamba ni dhahabu, alitoa sadaka. Mtume asema hafikilii sahaba yangu ambaye ametoa kibaba, akatoa kibaba, hafikilii sahaba wangu. Kwa hiyo msiwatukane maswahaba zangu, hawa wameutetea Uislamu mwisho wa kuutetea, wametoka kwenda kupigana vita na watu ambao kwamba wao wamejiandaa wala hawakujiandaa vita vya Badri. Vita vya Badri walitoka kwenda kuchukua msafara, kunyang'anya msafara zile bidhaa zao ili wasiende kuuza, wakanunua nini silaha za kwa ajili ya kupiga Uislamu. Kwa hiyo Mtume akatoka jeshi lake, lengo na madhumuni si kwenda kupigana, amekwenda kufanyaje? Kuwavamia ule msafara, kuwanyang'anya hizi bidhaa zao ili wasije kuuza kwa ajili ya kununua silaha za kuwapiga Waislamu. Wenzao wakasikia kule, bwana, msafara wataka kuvamiwa uliokwenda kutoka Shamu. Sasa wao wakatoka, sasa wale wametoka na majisilaha kwa ajili ya kuwapiga nani? Waislamu. Sasa wale wametoka wamejiandaa kwa mapanga, kwa nini? Lakini Waislamu wametoka hawakujiandaa. Mungu akawakutanisha tena wale maswahaba asema watawaduna ghaira dhati shauka takunu lahum, watamani maswahaba wale ambao hawana nguvu watamani kwamba Mungu awakutanishe nao, lakini Mungu akawakutanisha na wale ambao wamejiandaa. Vita vikapigana kweli kweli vya Badri hapo. Maswahaba hawakujiandaa na wale wamejiandaa, lakini walipigwa wote. Makafiri waliuliwa wengi katika Badri. Mpaka katika vile vita pale Mtume anasema, Mtume katika hadithi kudusi, Mwenyezi Mungu alitokea akawaambia, isna'u ma shi'tum fa innakum maghfuru lakum, fanyeni mnavyotaka nyinyi, nyinyi mmeshasamehewa. Hakuna jambo zito kama hilo. Watu ingekuwa wasiondoe wasiende zao, sio? Lakini maswahaba wakaenda. Leo hii mtu anakaa na wasimamia maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao sasa Mtume akapiga mfano kwamba mtu akiwa jidhahabu Uhudi, lakini hamshindi swahaba aliyotoa kibaba, jinsi walivyokuwa na ubora. Kwa hiyo maswahaba ni bora sana, tusidanganyike. Hawa ndio waliotetea Uislamu na Mungu amewafanya ni bora. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio waliacha Uislamu mpaka tumepata mimi na wewe. Sasa hivi vita vilivyotokea vya Muawiya na nani, tuna msemo wa usul fiqh, si ndivyo? Unasemaje ule majara baina sahaba naskut, yale yaliyopita kati ya maswahaba ni kunyamaza. Wewe unataka uzungumze nini? Labda usemeje kwamba mwenye kosa ni nani? Ulikuwepo wajua. Sasa huu msemo ndio wa kuushika huu, yale yaliyopita kati ya maswahaba ni kunyamaza, tuwazungumze haya. Sasa ukajitia kuzungumza, ndio utakuja kutia watu makosani, mwisho wa jambo utaona maswahaba ni wabaya. Leo bila midhalika, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuepukane na itikadi za watu kuwasema Abubakar vibaya, kumsema Sina Umar vibaya. Hii ni kashfa mbaya sana ya kuwasema watu hawa, watu waliotetea Uislamu ambao wewe hata kidole hakijakatwa kwa ajili ya dini ya Allah. Watu walikuwa wanatembea na Mtume, mshale unapigwa pale, mtu anakinga unaingia katika kifua, lakini Mtume asingiwe na huwa waweza hivyo. Mshale watupwa, alilengwa Mtume, yeye anakwenda kukinga na kifua, unamwingia pale, anatibiwa, mwingine pia anakufa, lakini Mtume mpaka Sina Umar siku moja wakati wanatembea, mara aenda mbele, mara aenda nyuma, mara aenda nyuma, mpaka ambiwa wewe Sina Umar, anasema ya Rasulullah, naenda hivi ili kama kuna jua na kuingia liniingie mimi katika Taif. Hao ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo utakuja kumtia kosa msahaba wa Mtume jamani? Kwa hiyo lazima tuwe na kaida za kiusuli, majara baina sahaba naskutu, ni kunyamaza tu, tusizungumze. Ukizungumza hapo ndio utakwenda kuingia katika jambo ambalo kwamba litakuangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuamini jamani.